Kama ukikasirika, kumbe huo ni mlango shetani anaingia moja kwa moja. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Wewe haujui, alafu unakasirika, unachukia, umechukizwa na watoto, umechukizwa na mmeo, halafu unachukia kutwa nzima. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Usikubali kukasirika. Mume wako akikukosea, maana hujaolewa na malkia na malaika.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kwani hata malaika huwaga wanakosea. Si shetani kilikosea, alikuwa malaika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asiyekosea ni Bwana wa mabwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi hapa tunaenda moja kwa moja, huu ni mlango na kuonyesha somo letu kabisa, ninasema usimpe shetani nafasi. Hapa tunaangalia kabisa, utashambuliwa kama uliwaendea waganga wa kienyeji, utashambuliwa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Wapo watu wamempokea Yesu, wamebatizwa, wameamini, lakini bado wanashambuliwa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Wapo watu bado wanapata shida. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Hata hujaokoka shida unayo, bado una vita, unalala unaota umekandamizwa na kitu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kwa nini ulijiungamanisha na Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Utashambuliwa kama uliwaendea uganga. Hebu tusome Walawi, tusome Walawi 19:31 mpaka 32. Tunaenda haraka haraka. Walawi 19:31 mpaka 10 mpaka 32, 31 mpaka 32, 19. Walawi, mambo ya Walawi. Kwa nini utashambuliwa kama uliwaendea hao waganga wa kienyeji? Utashambuliwa kama uliwaendea. Bwana sifiwe sana. Kuna watu wanahangaika kutoka kule, wanatafuta mtu wa kuwatoa.